أرسله الله ربي بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. فصلاة ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وكل من اهتدى بهداه واستنى بسنته واهتدى ثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mada ambayo ipo mbele yetu ni rahmatun nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kabla ya kuelekea mada yetu, ningependa tujikumbushe mambo mawili matatu kwanza, na hakuna usia uliokuwa bora wa kuanza nao kama usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio usia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa wale ambao walipewa vitabu kabla yetu, vile vile akatupa sisi. Allah sema, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tambueni ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na ardhini. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum, na hakika tumewahusia wale ambao tuliwapa vitabu kabla yenu, wa iyyakum an ittaqullah, na vile vile tukawahusia nyinyi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na inatutosha kuwa kwamba takwa ndio sharti la mtu kupata ilmu. Fattaqullah, au kwa maneno mengine naweza kusema kwamba ndio sharti la mtu kupata baraka ya ilmu, sababu mtu anaweza kuwa na ilmu lakini ile ilmu isiwe na baraka. Na baraka ya ilmu ni ipi? Ni mtu ile ilmu ambayo anayo ikamsaidia katika maisha yake binafsi, ikasaidia familia yake, lakini ikaisaidia vile vile umma wa Waislamu. Na ndio Allah asema, wattaqullaha wa yuallimukumullah, na mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawaelimisha. Ndugu zangu, ni furaha iliyoje kuweza kujumuika na nyuso hizi ambazo zina nuru, nyuso ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipa tabasamu, nyuso ambazo zinang'ara kwa nuru ya Uislamu, na nyuso ambazo zinaonyesha zipo tayari kusikiliza na kufuata yale ambayo yameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hamu. Ndugu zangu, vile vile napenda kabla ya kuelekea mada yetu niwashukuru ndugu zangu Al-Azahira, vijana wa Azhar Sharif ambao wana group lao kama ambavyo tunalijua linaitwa Al-Azhar Volunteers, ambao kwa namna moja ama nyingine wamenipa nafasi ya mimi vile vile, pamoja kwamba mimi ni mja fakiri kabisa maskini, siwezi kutosha hata kuwa sehemu ya kufua kanzu zao, lakini wakanipa fursa ya kuweza kuongea na kuzungumza mbele yenu. Hakika ni shukrani iliyoje, na hakika ni jambo ambalo limetukuka. Hili ambalo wanalifanya ni jambo ambalo limetukuka kweli kweli, na ni nahdha ambayo tunasema limithli hadha falyamal alamilun, kwa mfano wa matendo haya watende wale ambao wanataka kutenda. Na kikundi hichi kinaongozwa na ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi Sheikh Hussein Muhammad Afif. Mwenyezi Mungu ampe afya na ampe baraka katika umri wake na ilmu yake. Ndugu zangu, sasa tujaribu kuangalia rahma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na maudhui yetu ipo katika midhalla ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma wewe Muhammad, hakuna lolote ambalo tumekutuma nalo isipokuwa ni kuwa rehma kwa walimwengu. Na katika aya hii kuna nafyun wa ithbat, wama arsalnaka, ni kana kwamba hakuna chochote, hakuna ujumbe wote uliopewa isipokuwa ni kuwa rehma kwa walimwengu. Na mufassirun wanatafsiri kwamba rehma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya ummu nasa wal jinna jami'an, ni rahma ambayo chini ya kivuli chake inawajumuisha watu wote na majini wote, waliokuwa wema na wasiokuwa wema, waumini na wasiokuwa waumini. Na katika rai hii Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake, Tafsiru Tabari, tafsiri maarufu kabisa, ameeleza kwa mapana na amepokea kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wardah akisema kwamba inayokusudiwa katika rehma, wanaokusudiwa katika alamun ni nani? Ni wote waliokuwa na imani na wasiokuwa na imani. Lakini ile rehma sasa inatofautiana. Wale ambao walikuwa wana imani, wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, watapata rehma katika maisha yao ya dunia, rehma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na huruma yake, ambayo ni risala ambayo amekuja nayo, maamrisho yake na makatazo yake ni rahma. Na vile vile watapata rehma ya shafaa yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya Kiyama. Ama wale ambao si waumini, sio ambao walimfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rahma hii inakuwa katika maisha yao ya dunia, na mifano ni mingi. Miongoni mwa rahma hizo ni kwamba watu wanaepushwa na adhabu ambazo wangeweza kupata kutokana na matendo yao wanayotenda. Hiyo ni rahma katika umma huu. Nyinyi mnakumbuka na pengine mtakuwa mnajua zaidi kwamba katika umma zilizotangulia watu walikuwa wanatenda madhambi, na wanaangamizwa na madhambi yao. Wama qaumu Lut minkum bibaid, na wala habari ya qaumu Lut sio inayofichikana kwenu nyinyi. Mnaijua watu wa Lut waliangamizwa kwa matendo yao, lakini watu wa Shuaib waliangamizwa kwa matendo yao ya kufanyaje? Ya kupunguza mizani. Watu wa Thamud waliangamizwa baada ya kufanyaje? Ya kumkataa mtume wao, na wakaletewa alama, aya min ayati llah, ambayo ilikuwa ni nini? Ni ngamia, wakamchinja baada ya kuambiwa kwamba wasimchinje na wala tamasuha bisu, msimguse hata kwa uovu mdogo, lakini wao wakafanya hivyo na wakaangamizwa. Na haya hizi umma zote na madhila waliopata yanaweza yakawa mukhtasaran katika aya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba, kila mmoja katika umma zilizotangulia tulimkamata kutokana na madhambi yake, tulimwadhibu katika maisha ya dunia hapa hapa kutokana na madhambi waliotenda. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, katika wao kuna wao ambao tuliwatumia kimbunga. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, na katika wengine katika hao wapo ambao tuliwaangamiza na ukelele wa Thamud. Minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man aghraqna, na wapo ambao tuliwadidimiza katika ardhi. Qarun, tukumbuka habari ya Qarun, alididimizwa. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza Qarun yeye na mali yake na nyumba yake ardhini, akadidimizwa. Wa minhum man aghraqna, na wapo ambao tuliwaangamiza, tuliwazamisha kwenye maji, tuliwagharikisha. Watu wa Nuh alayhi salam waliangamizwa na maji. Kwa hiyo haya yote yanaonyesha kwamba umma zilizotangulia zilikuwa zinapata madhila ya madhambi yao hapa hapa duniani kabla ya kwenda kuelekea katika adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhabu ambayo hakuna ambaye anaweza kuihimili. Lakini sisi pamoja na kwamba tumekusanya madhambi yote haya, watu wa zama hizi tumekusanya madhambi yote haya ambayo wametenda watu waliotangulia. Watu walikuwa wanaangamizwa kwa dhambi moja moja, wengine wanapunguza mizani, wengine ndio hivyo watu wa Lut matendo yao mnayajua. Sawa. Wengine wame kibri tu cha Qarun, walikuwa wana madhambi hayo. Wengine kufuru tu, watu wa Nuh walikuwa na madhambi hayo. Lakini umma wetu umekusanya madhambi yote kwa ujumla wake, lakini Mwenyezi Mungu akatuspea na anasema kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwaadhibu hao watu wako hali ya kuwa wewe upo miongoni mwao. Kwa hivyo rahma ambayo wanaipata wale ambao hawajamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika uwepo wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na risala yake ni kwamba rahma, huruma ya kuto wajibishwa na madhambi yao kabla ya akhira. Kwa hivyo watu wataishi hapa, watatenda madhambi yao, wakienda huko wataenda kupata jazaa wifaqa, malipo ambayo yanaendana na matendo yao. Sasa ndugu zangu, Tunaweza tukaiangalia au tukaiangalia rahma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika nyanja kuu tatu. Katika nyanja kuu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo tunaweza tukaona ndani yake rahma na huruma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na anasema kwamba katika mambo ambayo ndugu zangu wanapaswa kusifiwa la zahira ni kwamba wamechagua haya maudhui hii ya hizi harakati za kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika nyakati ambazo ni munasib. Si munasib tu kwa kuwa nyakati hizi watu hujikusanya kwa njia mbalimbali wakamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakumbuka mazazi yake. Si kwa hivyo tu, bali katika nyakati ambazo wapo waliojaribu kumgusa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kalamu zao na midomo yao, wakijaribu kutia doa katika maisha yake, kutia doa katika utukufu wake. Na sisi tunajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni khairul bariya, bora wa viumbe wote walioumbwa. Na kwa hivyo juhudi zao hawa watu za kujaribu kumchafua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hazitowapatia chochote ila hasara, isipokuwa hasara ambayo wataichuma katika maisha yao ya hapa na huko wanapoelekea. Na sisi tunasema kwamba na sisi tutaendelea kumhami Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama anavyosema Hassan ibn Thabit anasema wa nahnu nahkumu bil qawafi man hajana wa nadribu hina takhtalitu ad-dima. Sisi tutamsema yule ambaye anamsema mtume wetu na anatusema sisi kama ambavyo yeye anatusema, na itakapobidi kwamba tufanye lingine la kufanya tutafanya vile vile, tutajibu kwa jinsi ya amali ambao wanatutendea, wal jazaa'u min jinsi al-amal. Wakimsema na sisi tutasema na tutabainisha uovu wao na tutabainisha kwa watu wajue nuru ya ulimwengu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tutaangalia rehema yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mukhtasaran katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni rahma yake katika sharia na at-tashri'. Sharia na at-tashri' ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio aliyokuja nayo, na ndani yake kuna madhahir na mifano mingi ya kuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sharia yake ilikuwa ina rahma ndani yake, ambayo katika madhahiri hayo kuna kile ambacho tunakiita alwasatiyya wasuhula, sharia ya kati na kati na wepesi. Na inatutosha kuona kwamba sharia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya mifano yoyote kuwa ni rahma, pale Mwenyezi Mungu aliposema la tukallafu nafsun illa wusaha, mtu hapewi, halazimishwi chochote isipokuwa kwa uwezo wake. Asuhula, wepesi. Naftari fanye mfano, walillahi almasalul a'la, kama Mwenyezi Mungu angelijalia katika sharia hii kwamba kutoa zaka ni kwa kila mtu, kutoa zaka kwa kila mtu, hakuna miqdar maalum, hakuna mtu aliyefikia uwezo fulani, kusingekuwa na ile hauli, wewe ukipata kila unachokipata leo, ukipata 100 lazima ukitolee zaka. Ingekuwa kuna uzito wa kiasi gani katika hili? Bila shaka kungekuwa na uzito mkubwa, na watu wangeshindwa kumudu pengine, na watu wangeona Uislamu ni mgumu, watu wangeukimbia Uislamu. Au walillahi almathalul a'la, tuseme tena Mwenyezi Mungu angejalia haji ni lazima kwa kila mtu bila kuangalia hali yake yoyote, ingekuwaje? Bila shaka ingekuwa ngumu. Kuna watu ambao hawawezi kugharamia safari za haji, kwa hiyo ingekuwa ngumu. Ndio maana Allah sema lillahi ala nas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Haji ni lazima kwa yule ambaye anaweza kugharamia zile gharama zake za kwenda haji na akawa katika hali nzuri ya kuweza kutekeleza hiyo ibada. Kwa alwasatia na suhula katika ibada ni miongoni mwa ishara za rahma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ujumbe wake aliyokuja nao kwa umma huu. Lakini utagundua vile vile kama utaangalia katika masala ya tashri', kwa mfano hudud ambazo zinasimamishiwa watu waliotenda makosa. Naftari kama tungekuwa tuna dola ya Kiislamu hapa kwetu, mtu mzinzi ili aweze kuhukumiwa, shurutu zake ziweze kukamilika, ni kwamba ashuhudiwe na watu wanne, ashuhudiwe na watu wanne wameona hivi bi ummi uyunihim, Kwa macho yao wameona hivi tendo likitendeka. Sio mtu amemuona akamwona mtu amembusu mtu kichochoroni, aone au amesimama na mtu kichochoroni akamhukumia kwamba huyu ni zani. Aone tendo likitendeka kwa macho, watu wanne, tena sio mtu mmoja, watu wanne waone. Na hiyo utagundua ukiangalia kwa undani na kufikiria vizuri, utagundua kwamba ndani yake kuna rahma. Kwa sababu kwa namna gani mtu anaweza kuonekana na watu wanne katika tendo kama hilo? Bila shaka ni jambo gumu. Mwenyezi Mungu ameweka rahma ili watu wajirudi, ili wajirudi. Lalladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Watu wajirudi, wamrudie Allah subhanahu wa ta'ala, wafanye tauba kabla ya kukamatwa. Allah asema isipokuwa wale ambao wametubu kabla hamjawakamata. Watu hawajakamatwa na ile tendo lenye akitubia mtu anasamehewa. Ama akikamatwa tayari tauba yake ni lazima apigwe bakora kama akiwa sio muhsan, na kama akiwa muhsan basi adhabu yake inajulikana kwamba kupigwa mawe mpaka afe. Kwa hivyo katika taratibu hizi za kuelekea hiyo hukumu, ndani yake kuna rahma ya kwamba watu waweze nini? Waweze kukumbuka kwamba kumbe hapa nimekosea na napaswa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hata ukiangalia katika matendo ambayo ya ibadat ambazo tunatekeleza, kwa mfano sala, katika nguzo za sala ni mtu alqiyamu, lakini alqiyamu ala alqadir, mtu kusimama akiwa anaweza, mtu aruhusiwa kuswali mpaka akiwa amelala. Hiyo sharia hiyo, utaratibu huo, kutomlazimisha mtu katika hali yoyote kusimama katika sala ni dalili ya kwamba sharia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio ujumbe aliokuja nao mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ujumbe wake ndani yake kuna rahma na huruma kwa watu, ndani yake kuna rahma na huruma. Lakini sadaka ambazo tunazitoa, angalia mfano wa sadaka ambazo tunazitoa kila siku tunaziweka. Zamani utakumbuka, kwa wale ambao wanasoma soma, kama ambao watu wanasikiliza, utagundua kwamba zamani watu walikuwa wakitaka kutoa sadaka, ile sadaka wanaiweka sehemu, inawekwa sehemu maalum, unakuja moto kutoka mbinguni, takulhu nar, moto unakuja unaichukua ile sadaka. Ndio sadaka zilikuwa zinakubaliwa namna hiyo. Na mnakumbuka kisa cha Habil na Qabil, ilikuwa chanzo cha Qabil kumuua ndugu yake ni kwamba sadaka yake ilikataliwa, waliweka sehemu, Mwenyezi Mungu akaja kuchukua ya Habil akaiacha ya Qabil, pamoja kwamba kulikuwa na mambo kabla ya hapo ambayo lakini huu ni kama ulikuwa msumari wa mwisho wa kugongolea chuki ya Qabil kwa ndugu yake, ikapelekea kumuua kwa sababu sadaka yake yeye haikubaliwa. Kulikuwa na moto unaokuja unachukua ile sadaka. Lakini katika zama zetu alwasatia wasuhula, sadaka zile imekuwa si Mwenyezi Mungu. Mtu ukiwa na pesa zako unakotoa sadaka, si kwamba unaziweka sehemu unakuja moto, bali tunapeana sisi kwa sisi. Kupata mtu fukara kama mimi, unampa sadaka yako. Zaka zimekuwa zikitufaidisha sisi wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ni rahma na wasatia na suhula ya sharia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo imeletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini na mifano ni mingi, ni mingi, ni mingi. Leo kuna masala ya kwa mfano mtu kupangusa katika khufain, yani jambo dogo, mtu angeweza kuvua khufu lakini ameruhusiwa kupangusa wakati anapochukua udhu. Na hata sisi siku hizi tunavaa soksi, tunapangusa juu ya soksi tukaswali, ikawa imeisha hiyo. Jana wasema imeisha hiyo, mtu anapangusa imeisha hiyo, mtu anakuja kwenye sala. Lakini siku hizi kuna vile visoksi ambavyo viko chini ya hizi kongo mbili. Hivyo visoksi vya namna hiyo haviwezi kuwa sehemu ya kupangusa, kwa sababu katika sharia, katika taratibu na shuruti za kuweza kupangusa ala al-khuffain au jawarib hizo ni kwamba an yakuna satiraini limahali ghasli al-fardh min al-qadamain, ziwe zimestiri ile sehemu ya kongo mbili, hizi miguu miwili ya fardhi, ghasl al-fardh. Na ghasl al-fardh sehemu ya kuosha ya lazima ni kuanzia juu ya kongo mbili kuja chini. Kwa zile soksi fupi fupi haziwezi kufunika. Kwa hizo watu hawawezi kupangusa juu yake. Lakini soksi nyingine watu wanapangusa, na wewe ni suhula. Umevua viatu, mtu unaona tabu hata kuvua soksi ukapangusa. Na hata yanazungumza ya masala mara nyingi watu kuswali katika viatu vyao. Watu wakaswali katika viatu vyao, mtu akaswali katika viatu vyake ni sehemu ya kuonesha rahma ya sharia ambayo amekuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kuna mijitu ambayo utaona watu tumeweka kapeti letu namna hii. Yaani kuna watu ambao hawafahamu au sijui fahamu wao uko vipi. Tumeweka kapeti nzuri kama hii msikitini hapa, anataka atoke na buti lake nje aingie nalo.
Sasa huo ni ugomvi, yani hiyo sio kwamba kutafuta sharia, kutafuta suhula na wasatia, huo ni ugomvi. Unatafuta tu watu wakupige. Haiwezekani wewe umetoka na buti lako huko nje ukaja ukaingia nalo hapa ndani unaswali, bila shaka litakuwa lina mchanga umekanyaga nalo nje huko. Allahumma ila uwe na gari nzuri kama ya ndugu yangu Sheikh Hafifu ukanyagi chini, labda namna hiyo. Lakini sasa watu wanachukua hizi ruhusa za namna hiyo kuzitekeleza katika mtindo ambao logically haukubali. Huwezi kutoka nje na matope ukaja katika busati letu zuri hapa ukalikanyaga, tutakupiga na hautakuwa na mtu wa kumlaumu isipokuwa ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo wasatia kuona kwamba mtu anaweza kuswali ukiwa beach huko, viatu vyako unaamini kwamba ni vizuri, ukiwa sehemu ambayo si msikiti viatu vyako ni vizuri, havina, una hakika kwamba havina uchafu, basi unaweza kuswali juu ya viatu vyako. Na hii ni wasatia na rahma ambayo ipo katika sharia ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile madhahir ya rahma yanaonekana katika maisha yake binafsi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyokuwa anaishi na watu wake. Lakini kabla ya kusema haya, ningependa niwakumbushe tena tufanye tajdidu nia ya kukaa katika kikao hichi, kwa sababu hivi ni katika vikao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anavipenda na anaviridhia. Na hadithi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Imam Muslim, majtama qaumun fi baiti min buyuti llahi yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man 'inda, kwamba watu hawakusanyiki katika vikao kama hivi isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa anawateremshia utulivu, rehema yake inakuwa pamoja na wao, huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaika wanatanua mbawa zao kuwafunika, na Mwenyezi Mungu anawataja mtu mmoja mmoja. Umeona Sheikh Amanzi anawaambia malaika alkiramul barara, umeona fulani yupo katika kikao ambacho mimi nakiridhia, muandikeni katika wema. Bali katika athar hata mtu ambaye amekuja hakuwa ana nia ya kukaa, lakini akaona aibu, akaona aibu kutotoka katika kikao kama hichi, akakaa chini kwa aibu. Watu wanapoandikiwa rehma, tunapoandikiwa rehma, malaika wanamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, fulani pale si miongoni mwao, anaona haya tu kutoka. Kwa Mungu anasema na huyo pia muandikeni kwamba katika watu mliowaridhia. Na mnajua story ya watu wa pangoni, Ashabul Kahfi, wale watu sita, na mmoja hakuwa miongoni mwa wale watu sita waliotoroka katika mji, walikutana naye njiani huko, wakaongozana naye akiwa na mbwa wake, na yule mbwa akawa ni katika mbwa ambao wanapigiwa mifano mizuri. Na mifano katika Qur'ani utagundua mifano inayopigiwa mbwa katika Qur'ani mingi ni mibaya, isipokuwa pengine huo mfano mmoja wa mbwa wa Ashabul Kahfi, wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, anasifiwa katika namna nzuri, na yeye akafanya kwamba ni mbwa wao wale watu, lakini ni mbwa ambaye wa mtu mmoja ambaye walikutana naye njiani, akaona kwamba nyinyi katika watu wa kheri, wakaongozana naye. Kwa vikao kama hivi lazima watu tuhudhurishe nia zetu, tutafute radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika madhahir ya rahma yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika maisha yake aliyokuwa anaishi. Maisha yake aliyokuwa anaishi. Na insahat alqissa, kisa kinaelezwa mara nyingi, pamoja na kwamba kuna baadhi ya ulama wanakidhoofisha. Kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa anaishi karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna riwaya ambayo inasema huyu alikuwa anaitwa Abdul Quddus, alikuwa anaishi karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riwaya nyingine zinasema kwamba ni kijana ambaye alikuwa anamuudhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wengine wanasema kwamba alikuwa ni miongoni mwa watumishi wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala kulli hal, alikuwa ni kijana wa Kiyahudi ambaye katika baadhi ya riwaya watu wanazieleza kwamba alikuwa anamfanyia maudhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anaweka uchafu katika mlango wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani alikuwa kila siku kazi yake ni kuweka uchafu. Sasa kama kisa hiki kimethibiti, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anatoka kila siku akawa anachukua tahadhari kuona kwamba kuna pengine kuna uchafu katika mlango wake. Na zama hizo ni zama za Madina. Kumbuka ni zama za Madina, Mtume alikuwa kiongozi wa dola. Kiongozi wa dola angeweza kufanya chochote kwa huyo kijana. Lakini kwa Mtume hakuwa anafanya chochote mpaka yule kijana siku moja akaumwa kwa magonjwa.
Mtume akaenda kumtembelea. Sahati alqissa, kama kisa kitakuwa kimesihi, Mtume akaenda kumtembelea, na katika kumtembelea akataka kumjulia hali yake, vipi bwana, unajisikiaje, unaonaje hali? Kijana akashangaa, umejuaje kama mimi alil, umejuaje kama mimi naumwa? Labda nimeona kazi yako haijatendeka kwa masiku kadhaa, nikajua lazima utakuwa na tatizo, kwa sababu ni kawaida yako kufanya ile kazi. Ikawa ni sababu ya huyu kijakazi, huyu kijana wa Kiyahudi kusilimu. Mudhahiri ya rahma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huruma iliyoje! Mtu mwenye uwezo angeweza kufanya chochote. Leo hii mimi na wewe tukitendeana jambo, mimi nikakuudhi kidogo, utasema Sheikh, nitakukata makofi alafu nikufunge wewe. Udhi kidogo, pengine nimesema jambo ambalo pengine hata sikukusudia, likakukera kidogo, sema utanipiga makofi alafu unifunge, unajua mimi wewe. Katika hali kama hiyo. Lakini angalia madhahir ya rahma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa anaishi. Lakini tunajua kisa cha watu waliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au mtu akisema ya Rasulullah atini, nipe. Mtume akampa. Mtume akampa katika mali, akampa, akatoa mali. Akasema tena ya Rasulullah atini, Mtume akampa, akampa, akampa mpaka yakaisha yale aliyokuwa nayo katika mali alizokuwa nazo. Akamwambia mimi sina sasa hivi tena cha kukupa. Na ikhtisaran, kisa hiki kinaonyesha jinsi gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam huruma yake ilivyokuwa haiangalii hata ulimwengu wetu wa materials, haiangalii. Huruma yake ilikuwa ni huruma ya moja kwa moja, asijali hata kile alichokuwa nacho kutoa au kupoteza alichokuwa nacho, kwa huruma aliyokuwa nayo. Na haya vile vile yalikuwa ni maisha ya salafu na salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Watu wema waliotangulia walikuwa wana maisha ya namna hiyo, maisha ya kutekeleza huruma ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa watu ambao waliishi nao, lakini kwa umma wetu huu mzima. Ndio maana hata alipokuwa akifa Mtume alikuwa anasema ummati ummati, akionea huruma umma mzima. Kisa cha Imamu Abi Hanifa. Imamu Abi Hanifa alikuwa ana jirani yake, Huyu jirani alikuwa mlevi. Alikuwa mlevi. Waswahili wasema mlevi wa kutupa. Mlevi wa kutupa. Tukisema mlevi wa kutupa bila shaka alikuwa mlevi mno huyu bwana. Sasa alikuwa akirudi nyumba yake na nyumba ya Imamu Abi Hanifa ilikuwa inaelekeana madirisha. Nikisema hivi nafikiri tunafahamu, inaelekeana madirisha yale yao yanaelekeana kiasi kwamba kelele yoyote ambayo anapiga yule bwana ilikuwa inafika moja kwa moja ndani ya chumba cha Imamu Abi Hanifa. Sasa ikawa inampelekea mpaka Imamu Abu Hanifa akikosa, unajua watu wema kutekeleza ibada, usiku wao ulikuwa kama mchana, watu wanakesha katika kutekeleza ibada, ikawa inampelekea mpaka kuona kwamba ibada inakuwa ngumu kwake yeye. Amekaa hivyo kwa miaka mingi Imamu Abi Hanifa na huyo jirani yake huyo, na hajawahi kumwambia kusema chochote cha kumuudhi yule jirani yake. Hakumsema chochote. Kila siku anapata makelele yale, akirudi yule bwana na amelewa, anapiga kelele, anampiga mke wake, yote makelele na fujo na nini na maudhi yote Imamu Abi Hanifa alikuwa anayatahammal. Mpaka siku moja akakaa masiku kadhaa asione zile kelele. Akajua labda jirani yangu ameshatubia ulevi au amepatwa na tatizo. Akaenda kutaka kujua kulikoni. Alipokwenda katika hizo zama za daula la Abbasia, khilafa ya Abbasia, akaenda Imamu Abi Hanifa kwenye nyumba ya yule jirani yake, akamuuliza amekamatwa na polisi wa khilafa na wamemzuilia, yupo korokoroni kwa siku kadhaa. Akasema Akatoka Imamu Abi Hanifa akachukua farasi wake akapanda, akaenda mpaka katika kituo ambacho ameelekezwa yule bwana amezuiliwa.
Kwenda pale akisema, Imamu, vipi mbona upo hapa tu? Kuna mtu ameletesha? Sema hapana, nimekuja mimi kuja kujua kuna jirani yangu fulani nimesikia ameshikiliwa, mmemshikilia. Naomba kama mnaweza kuniruhusu mimi niondoke naye, mumwachie, na mimi ndio naahidi kwamba atajirekebisha huyu bwana kwa masala yake ya uzurulaji na ulevi. Wale watu wakasema, bwana, huyu bwana ametutabisha sana na ameshapigwa bakora mara nyingi kwa ajili ya ulevi. Kama mnavyojua kwamba mlevi katika, kama tunakuwa tuna dola ya Kiislamu atapigwa bakora. Kwa hivyo bwana shapigwa bakora 40 40 mara nyingi, lakini haachi. Kwa hivyo sisi tumemkamata, tumemshikilia ili mradi pengine anaweza kujirekebisha katika siku mbili tatu. Akasema mimi naahidi kwamba huyu bwana atajirekebisha kuanzia leo. Hilo sala nalibeba mimi. Akasema basi kwa heshima yako sisi tutamtoa huyu kijana na tutawatoa wote walioingia baada ya kuingia yeye, kwa heshima yako. Yule bwana akatolewa, Imamu Abu Hanifa akampandisha katika kipando alichokuja nacho, akarudi naye. Akamuuliza, umejuaje kama nipo hapa? Akasema nilienda nikataka kujua hali yako, nikaambiwa upo hapo, upo hapa nyumbani kwako, nilienda kwa mke wako, akaniambia kwamba umeshikiliwa hapa na nimekuja kukutoa wewe jirani yangu. Sasa yule bwana ikawa ndiyo sababu ya ule wema aliotendewa na Imamu Abu Hanifa, ikawa ndiyo sababu ya kuacha pombe, na akawa anaelezea anahudhuria jalasat, vikao vile vya ilmu vya Imamu Abi Hanifa. Sasa hivi ndivyo salafu walivyokuwa wanaishi katika reflection ya maisha ya nani, ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na huruma yake kwa watu. Huyu mtu Imamu Abi Hanifa angeweza kumshtaki kabla hata hajakamatwa huko, angeweza kufanya chochote. Nani asiyemjua? Alikuwa imamu wa zama hizo, mpaka sisi sote tunamjua zama hizi, sivyo? Angeweza kufanya chochote, akamshtaki huyu bwana, akaondolewa ule udhia pale, lakini alitahammal kuona kwamba ni rahma ambayo yeye anatakiwa, anapaswa kutahammal, kwa sababu kuwa mwema kwa jirani yako si tu kwamba kumwepusha wewe na maudhi yako, lakini vile vile ni kunini, kuvumilia maudhi yake vile vile, huo ni wema kwa jirani. Na ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotufundisha, na Mwenyezi Mungu anamuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa haya yote tuliyoeleza hayatoshi, akisema fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala umekuwa laini, umekuwa laini kwa walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik, na kama ungelikuwa wewe mgumu, moyo wako mgumu, wangekukimbia. Kwa rahma ilikuwa ni sifa ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyokuwa amejipamba nayo, na sisi tunajifunza kupitia maisha yake na jinsi salafu na salih vile vile walivyoweza kuishi wakireflect maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile katika mambo ambayo tunajifunza rehema yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na huruma yake ni jinsi ambavyo alivyokuwa anaishi, alivyokuwa anatuhimiza, anatuambia, na vile vile watu wema wanavyosimulia katika visa ambavyo vinasimuliwa kuhusiana na watu wema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maamrisho yake alikuwa anatuamrisha, bila shaka ndani yake alikuwa anaonyesha rahma ya kiasi gani. Hadithi ambayo imepokewa na ashabu sunan, hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, idha tabakhta maraqan fazidhu bilma wa'ahid bihi au wataahad bihi jiranak. Aba Dharr, ukipika mchuzi, kuna vijinyama vyako umepika mchuzi, basi katika kile kiwango ambacho unakitaka wewe cha kulia ule usiku au mchana na usiku na kiporo cha kesho, zidisha kidogo maji katika kile kiwango chako cha kawaida, zidisha kidogo maji na umpe nani? Jirani yako. Umpe nani? Jirani yako. Na kuna mtu anaweza kusema kwamba sasa jirani yangu mwingine pengine hahitaji bwana, jirani yangu bwana anapiga mapochopocho, mimi kijimchuzi changu cha chukuchuku nitampaje? Lakini unaonaje kama ukampa hiyo, haiwezi hata kama anajitosheleza, haiwezi kwa sababu ya mapenzi baina yenu.
Lakini unajua maasaf katika zama zetu kila mtu akitoa kitu anataka apate kitu in return, apate kitu mukabili ya kile alichotoa. Yaani anatoa kitu ili naye apate, ile nipe nikupe wanasema. Mara moja mimi nilikuwa na shangazi yangu, sasa alikuwa na kawaida mwezi wa Ramadhani anatoa futari ile, anapika anatoa futari anampa hapa majirani. Sasa kulikuwa na jirani ambaye yupo karibu, alikuwa anampa, nilikuwa naona mimi anampa ile futari. Sasa siku moja mapema nikaona siku ya kwanza yule jirani hajapelekewa. Siku ya pili sasa alikuwa na mtumishi wake shangazi yangu, nikamuuliza yule mtumishi, vipi mbona humpelekei yule jirani wa hapa? Alikuwa mama mmoja, hakuwa na mume, alikuwa na mtoto tu, lakini ni Muislamu, kwa mama mwema alhamdulillah. Mbona hujampelekea? Yule mtumishi akaniambia kwamba sasa sisi kila siku tunapeleka sisi tu, mbona wao hawatupi? Huyu yeye aleti huku, hao wengine tukapelekea na wao hawatupa, huyu mbona hatupi? Nikagundua kwamba watu wakati fulani hutoa vitu kwa kutaraji kwamba wapate kitu katika. Na mimi nawaambia ndugu zangu, siku zote ukimfanyia jambo mwanadamu ukasubiri fadhila kutoka kwake, utakuwa disappointed. Utakuwa disappointed. Si wote ambao ukiwakirimu na wao watakukirimu, si wote. Sasa wewe kama kumpa au kutompa, kuendelea kumfanyia wema, kumfanyia wema yule ni nini? Ni kama unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utaendelea. Kama unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utaendelea. Kama unataka mukabil shay, yeye asipokupa maana hautaendelea na ule wema. Na ndio katika kisa cha ifki cha Ummul Mu'minin Aisha kule mbele Mwenyezi Mungu anasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah, wasiache watu wenye fadhila, kwa sababu Abu Bakr Siddiq baada ya kutokea ile story ya kina Mistah akasema mimi nilikuwa nawatolea sadaka, mimi sitowapa tena. Mwenyezi Mungu anasema wasiache watu wa fadhila, watu wanaotoa kwa ajili yetu, wametendewa uovu kaacha kumpa mtu. Usiache, endelea kumpa, kwa sababu wewe humpi kwa ajili ya yeye kukupa kitu, nampa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume anaonyesha huruma ambayo inapaswa watu kuwa nayo na wema ambao watu wanapaswa kujipamba nao kwa watu wengine. Kuwa na huruma na jirani yako, ukatengeneza mchuzi ukampa. Bali hufanywa kuwa mtu ambaye hamtendei wema jirani yake ni mtu ambaye ana upungufu wa imani. La yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum, Mtume sallallahu alaihi wasallam aamini mmoja wenu hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka ampendelee ndugu yake anayempenda. Hadithi ya Imam Muslim, ndugu yake, jirani yake, kila anachokipenda katika nafsi yake. Hiyo ndio huruma ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa maneno yake anatufundisha. Na kuna kisa ambacho vile vile huwa kinanasibishwa na Imamu Shafi'i, na insahat alqissa Imamu Az-Zahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala amekieleza mukhtasar katika mstari mmoja amekieleza Imamu Zahabi, lakini kimepokelewa sehemu nyingine kwamba Imamu Shafi'i alikuwa ana mwanafunzi wake anaitwa Yunus bin Abdul Ula, kitu kama hicho, kama nitakuwa nakumbuka vizuri. Yunus alikuwa mwanafunzi wake Imamu Shafi'i. Sasa mara moja katika vikao vyao Imamu Shafi'i wakatofautiana na mwanafunzi wake yule katika masala, miongoni mwa masala ambayo Imamu Shafi'i akawa amefanyaje? Ameyafutu, yule hakukubaliana naye, akaondoka. Akaondoka, insahati alqissa, yule bwana akaondoka. Kuondoka katika kile kikao, imagine ni mwalimu wake, yani amekasirika akaondoka kwa sababu wametofautiana jambo moja. Akaondoka. Kisa ni kirefu, lakini ilipofika usiku Imamu Shafi'i akaenda akagonga mlango kwa yule bwana. Sasa yule bwana, man fil bab? Anasema Muhammad bin Ibn Idris. Muhammad bin Idris. Yule bwana akawafikiria Muhammad bin Idris wote wa mji mzima, asimfikirie Imamu Ash-Shafi'i, kwa sababu ni jambo ambalo hakutarajia kwamba Imamu Shafi'i kwa kile kilichotokea angeweza kumfata nyumbani kwake. Akaenda pale akamwambia, alipomfungulia akasema, sema unaweza kunikaribisha? Akamkaribisha, akasema mengi waliomwambia, lakini mahalu shahid Imamu Shafi'i akamwambia kwamba Mimi na wewe tumeafikiana katika mambo mengi, mambo mengi ambayo tunaafikiana. Angalia huruma ya salafu saleh wanayojifunza kutoka kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mwanafunzi, mwalimu amemfuata mwanafunzi wake kwake, na mwanafunzi ndio aliondoka katika kikao cha ilmu. Lakini tawadhu na huruma na unyenyekevu ambao walikuwa nao salafu na saleh, akamfuata nyumbani kwake akamwambia tumeafikiana katika mambo mengi. Katika mengi aliyomwambia ni kwamba tumeafikiana katika mambo mengi. Tunajua tunaafikiana kwamba salatu fajri na rakaa mbili, tunaafikiana mambo mengi, lakini tumetofautiana jambo moja. Kwa nini yasituunganishe mengi ambayo tumeafikiana, litutenganishe limoja ambayo tumetofautiana? Kwa nini siwe hivyo? Sasa unajifunza jinsi gani salafu na salih vile vile wajifunza huruma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hali zetu za kawaida, ikiwa katika hali kama hiyo, sisi watu huwa hutofautiana tu jambo dogo, pengine labda kunuti ya salatu alfajri, kunuti ya salatu alfajri, labda mimi naona inafaa, wewe unaona haifai, labda unaona kwamba inafaa kufanywa, au mimi naona haifai, wewe unaona inafaa. Watu wakashikiana yani mpaka sema yule kafir, tena anaiweka kwa kafu akijua kwamba akisema hivyo ndo anakuwa kafiri mkubwa. Kafiri yule, kwa sababu nini? Ya kunuti fajr anaweka kwa kafu, anafikiria kwamba akisema kafir ndio yule mtu anakuwa kafiri kwa kafiri mkubwa zaidi. Kwa sababu gani? Pengine kunuti ya fajr. Mtu aangalie mambo mengi ambayo watu wamefikiana, anaangalia jambo moja ambalo wametofautiana, jambo dogo. Mtu mwingine anatingisha kidole katika sala, asema hao wanafanya mchezo, hao ndo makafiri hao, yani tingisha kidole. Mengi ambayo watu mnafikiana, kwa nini yasiwaunganishe, liwakosanishe moja? Watu wenyewe wote mnakubali, mkubaliani katika kunuti alfajiri, lakini mnakubaliana nini? Kwamba alfajiri ni raka ngapi, adhuhuri raka ngapi? Mnakubaliana mambo mengi, mnakubaliana kwamba shahada ndio nguzo ya kwanza, mnakubaliana katika nguzo tano za Uislamu, mnakubaliana. Kwa nini haya mengine yawatenganishe? Ndio hali zetu zilivyo, ndio hali zetu zilivyo. Tena mtu ikatokea mtu akasema jambo, pengine hapa nimesema jambo mimi nikakosea, sawa, nikakosea, nimekosea labda hadithi ya Imam Bukhari nikasema Imam Muslim, labda jambo dogo namna hiyo ni hafu ya binadamu, mtu akamiliki. Basi mtu atamwitishia press conference, ataita press, akasema unaona jahil hajasoma, anasema hadithi ile ni Abu Dharr, yule hakuwa Abu Dharr, yule alikuwa Amr bin Shuaib. Sasa ndio maana Imam Ibn Taymiyyah anasema man wa'adha akhahu sirran faqad nasahahu wa man wa'adha akhahu alaniyatan faqad fadahahu. Yoyote anayempa mawaidha ndugu yake kwa siri akamuita pembeni, bwana umeteleza, kile ulichosema si sawa sawa, au kitu fulani unachofanya si sawa sawa, inatakiwa ifanywe hivi, na wewe ndugu yangu mimi nakupasia. Huyo ndio amemnasihi ndugu yake. Hiyo ndio nasaha, dinu an-nasiha, hiyo ndio nasaha inayokusudiwa. Mtu akakusanya watu press conference akamsema mtu kwa jambo dogo la hafu ambalo mtu amelifanya, kama binadamu amekosea, akakusanya watu wote akamsema, maana yake wewe unataka kumfedhehesha ndugu yako. Na hayo si mafunzo ambayo tumefunzwa. Tumefunzwa kuhurumiana, ruhamau bainahum, kuhurumiana. Maneno yanauma, kuhurumiana. Usifikirie kwamba kuhurumiana kwamba wewe usimpige mtu ngumi. Maneno wakati fulani yanauma kuliko ngumi, sababu maneno yanapunguza shani ya mtu, yanapunguza hadhi ya mtu. Ni yote hapo mnaweza mkaniona mimi mtu wa maana nimekaa mbele yenu, alafu mtu mmoja akaja kusema neno moja tu kuhusu mimi, mkaniona sina maana kabisa. Maneno ndio yalivyo. Lakini akija kunipiga ngumi hapa mtu mtaona huyu jamaa ana adabu. Huyu jamaa ana adabu tu, amekosea. Lakini akisema jambo ambalo linanihusu mimi, ambalo nimekosea, pengine ni dhambi ambayo nimeitenda, pengine nimeteleza sehemu, nyote mnaweza mkaniona mimi sina maana. Kwa maneno yanauma. Kwa nini usimuite ndugu yako sirran, kama ambavyo Imamu Shafi ametufundisha hapa katika kisa, insahatil qissa. Na katika Siyaru Alami Nubala Imamu Dhahabi ameeleza kisa hiki cha Imamu Shafi kwenye mstari mmoja tu, akisema kwamba hakwenda nyumbani kwake bali alimkimbilia njiani kabla hajafika njiani, akamwambia vipi ndugu yangu, jambo moja ndio linatutenganisha. Kwa hiyo kwa namna yote kulikuwa na jambo kama hilo lililotokea na kisa kimethibiti. Kwa hivyo tunajifunza jinsi gani ambavyo tunaweza Vile vile kujifunza rehma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika yale ambayo ametufundisha katika mafunzo yake, Na hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vile vile anasema, la zala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayurithu. Jibril hakuacha kunihusia kunikumbusha kuhusiana na wema kwa jirani. Wema kwa jirani ni huruma, ni rahma, ni kutafuta amani, ni kutafuta amani, kutenda wema kwa jirani yako ndio rahma yenyewe inayokusudiwa. Mpaka nilidhani kwamba Jibril ipo siku atakuja ataniambia kwamba huyu jirani yako anapaswa anafaa kukurithi, anafaa kukurithi. Kwa hivyo tunajifunza katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mambo hayo ambayo tumeyazungumza katika tashria, katika sharia tunajifunza rehema yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile katika matendo yake alikuwa anaamiliana na watu tunajifunza. Tumeona kisa cha Myahudi, yule kijana wa Kiyahudi, lakini vile vile katika matendo yake, maneno yake ambayo alikuwa anatuhusia, tumejifunza ndani yake huruma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba ndugu zangu Al-Azahira, Mwenyezi Mungu awape nahdha iliyotukuka kabisa. Wamefanya jambo zuri sana kuweza kukusanya haya masiku na kukumbushana haya. Sasa hivi ulimwengu wanafanya walimwengu pengine jahlan duna ilmin, au pengine kwa makusudi au inadan au kufran, wanafanya kumkebehi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nyinyi mnaijua habari ya Charlie Hebdo kule Ufaransa, jarida lile ambalo linachapisha vibonzo vikimgusa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni wajibu wetu sisi sote kumhami Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kadiri ambavyo tunaweza. Na ndugu zangu wa Al-Azahira, kwa munasaba huo na munasaba wa tarehe hizi za mazazi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wameweza kukusanya hili jambo, na kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe kila wema. Na nafikiri kwa hapa nitakuwa nimefikia mwisho. Fama kana min tawfiqin famin Allah wahda wa ma kana min khata'in aw zalalin aw sahwin faminni wa min ash-shaytan. Allahumma min bara astaudiakumullah. Kama Sheikh kutakuwa na maelekezo yote, labda kama kuna mudakhala min al-ikhwa wal ahbab wanaweza kuleta mudakhala inshallah.